Hujambo na karibu mtazamaji wa Zone Media. Chanzo kimoja kilicho karibu na mazungumzo ya diplomasia kimekanusha madai kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin ameitaka Irani ikubali makubaliano ya nyuklia ambayo yanaiondoa kabisa kwenye shughuli za kuongeza kiwango cha uranium. Kwa mujibu wa chanzo hicho, Irani haijawahi kupokea ujumbe wowote kutoka kwa Putin kuhusu makubaliano yoyote ya zero enrichment yanayohusiana na Marekani. Aidha, suala hilo halijawahi kuibuliwa kwenye kikao cha hivi karibuni kati ya Putin na waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi. Taarifa hiyo imeongeza kuwa hata baada ya kikao hicho hakuna ujumbe wowote uliopitia njia rasmi za mawasiliano kati ya Urusi na Iran kuhusu kuondoa kabisa shughuli za kuongeza uranium. Kauli hii imekuja baada ya tovuti ya habari Axios kudai kuwa Rais Putin aliwahi kuwafahamisha viongozi wa Marekani akiwemo Rais Donald Trump pamoja na maafisa wa Iran kwamba anaunga mkono mpango wa nyuklia ambao hautairuhusu Iran kuongeza uranium. Mamlaka za Iran zimekuwa zikisisitiza kuwa shughuli za uranium ni mstari mwekundu kwa taifa hilo na kwamba uwezo wao wa ndani hauwezi kujadiliwa wala kuondolewa katika makubaliano yoyote ya baadaye. Irani imeendelea kusisitiza haki yake ya kutumia teknolojia ya nyuklia kwa matumizi ya amani, ikitaja kuwa ni sehemu ya uhuru wa kisayansi na maendeleo ya ndani ya nchi. Mtazamaji, taarifa hii ni taarifa ambayo inasambaa kwa ukubwa sana kupitia diplomasia ya kimataifa, ambapo Irani imekanusha kwamba taarifa za rais wa Urusi Vladimir Putin kuitaka iachane na urutubishaji wa uranium. Sasa moja kati ya kitu ambacho kiliwafanya Irani kuweza kushambuliwa na Marekani pamoja na Israel ni mpango wake huu wa nyuklia ambao unazidi kuendelea katika nchi yake, vituo vyake vya nyuklia kama vile Fordow, Natanz pamoja na Isfahan ambavyo viliweza kushambuliwa na Marekani. Sasa imekanusha kwamba rais huyu wa Urusi Vladimir Putin aliwahi kuiunga mkono Marekani kwamba Irani iweze kuacha mara moja urutubishaji wa uranium, na amesema kwamba rais huyo hajawahi kuingilia mambo hayo na hajawahi kuongea kuhusu jambo hilo na waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi. Tufuatilie kwa taarifa zaidi hapa Zone Media, ambapo tutakuletea undani wa taarifa hii kwa ukaribu kabisa. Jina langu naitwa Victor Moshi.